Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
الحمد لله رب العالمين. يا رب، يا رب زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبكي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك أين محبتي؟ يا من لطفت بحالي قبل تكويني، لا تجعل النار يوم الحشر تكويني. وأشهد أن لا إله إلا الله، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس Thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha au kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera, kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma عنوانها يقول قصة ديوان Majohe alladhi mata fi sujud. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kisa cha diwani wa Majohe aliyefariki ndani ya sijida. Inna qissatana alyawma qissatun ajiba, hakika kisa chetu cha leo ni kisa cha ajabu sana. Qissatun muathira, ni kisa chenye kuathiri kwa wale waliokuwa tayari kuathirika. Naam, qissatun tahtazu laha al-abdan, ni kisa ambacho hutikisa miili ya waumini. Qissatun taqsha'irru laha aljulud, ni kisa ambacho ngozi za waumini husisimka pindi watakaposikia kisa kama hichi. Naam, qissatun tadma'u laha aluyun, ni kisa ambacho ndugu yangu, kama una imani ya kweli kabisa, basi lazima macho yako yatoe machozi baada ya kukisikia. Naam, ni kisa ambacho hata mioyo hupata furaha kwa kusikia kwake. Innaha waqi'atun haqiqiyya. Leo tunataka tuzungumzie tukio la kweli kabisa, hadithatun sadiqa, tukio la hakika kabisa. Bataluha rajulun tanzaniyun muslimun mu'minun, jemedali wa kisa hiki, steering wa kisa hiki na shujaa wa kisa hiki ni mwanaume Muislamu muumini wa kweli na Mtanzania. Lam tahduth fi asri nubuwa. Cha kushangaza zaidi, kisa hiki hakijatokea zama za Mtume Muhammad, wala fi asri sahaba. Kisa hiki wala hakijatokea zama za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inma hadathat fi qarnina hadha wa fi zamanina hadha wa fi amina hadha. Bali kisa hiki ndugu zangu kimetokea katika karne yetu hii na katika zama zetu hizi na katika mwaka wetu huu 2022 sanjari na 1444 Hijria. Ni mwezi uliopita tu, mwezi wa saba katika mwaka huu 2022. Na nimefanya juhudi za maksudi kabisa kukifuatilia na kumfuatilia shujaa jemedali wa kisa hiki, ili waumini wa Kiislamu popote pale tulipo tupate mazingatio ya kutosha kupitia kisa hiki. Na bwana huyu mtu wa ajabu sana kwa uhakika, ninathubutu kusema ni wali katika mawali wa zama hizi. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul A'raf aya nambari 176 amemtaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awe anatusimulia visa mbalimbali ili tupate ibra, mazingatio na tuweze kutafakari zaidi. Amesema katika aya hii, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, simulia wewe Muhammad visa mbalimbali, wasimulie ummati wako, kwani ukifanya hivyo huenda wakatafakari na wakazingatia. Na kama hili halitoshi, Allah mwenyewe katika Suratu Hud aya nambari 120 anatuhakikishia na kumhakikishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kila kitendo cha kumsimulia mtume wetu visa vya mitume na manabii mbalimbali waliopita kabla yake. Anasema sikufanya hivyo na sifanyi hivyo ila niweze kutia nguvu moyo wako ewe Muhammad. Hivyo basi visa vya kweli ambavyo ndani yake pana ibra na mazingatio ya hali ya juu hupandisha imani za waumini na hutia nguvu mioyo ya waumini. Hayo kayasema Allah katika Suratu Hud aya nambari 120. Msikilize Allah anavyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, na yote hayo tunakusimulia ewe Muhammad katika habari mbalimbali za mitume ili kuupa nguvu moyo wako. Subhanallah, nami nimeamua kuleta kisa hiki kwenu Waislamu popote pale mulipo duniani, ili kisa hiki kiweze kuipa mioyo yenu nguvu zaidi na ithbati zaidi za kiimani. Naam, visa ndugu zangu vinatia nguvu katika mioyo. Visa ndugu zangu hupandisha imani za waumini, na visa ndugu zangu ndani yake pana mazingatio na ibra mbalimbali. Masmu hadha ar-rajul al-ajib, jemedali, shujaa, wali, mcha Mungu, mwenye kisa hiki ni nani enyi ndugu zangu? Wa mata tuufia, na alifariki wakati gani? Wa fi ayi yaum, na alifariki katika siku gani? Wa fi ayi waqtin, na alifariki katika muda gani? Wa fi ayi hala, na alifariki katika hali gani na katika mazingira gani? Wama hiya hikayatuhu, hikaya yake ni nini? Kisa chake ni nini? Mambo yake ni yapi? Muumini wa ajabu wa Kitanzania aliyefariki mwezi uliopita wa saba, tarehe 8 mwezi wa saba mwaka huu 2022. Shujaa wetu wa leo, batal wetu wa leo, Jemedali wetu wa leo, jemedali wetu wa leo, jina lake anaitwa Muhammad Isa Ngonde. Alikuwa diwani katika kata ya Majohe, wilaya ya Ilala, hapa katika jiji la Dar es Salaam katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa haraka haraka, ukisikia tu diwani, mbunge, mwenyekiti wa serikali za mitaa, akili za waumini wa kawaida ni watu wa siasa, watu wa propaganda, waongo. Aliyedumu katika cheo cha uwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa miaka 15, na katika mwaka 2020 akaamua kugombea cheo cha udiwani na hatimaye akawa ni diwani wa kata ya Majohe, na hakuweza kumaliza muda wake. Mfalme wa wafalme na bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Allah amemhitaji mja wake na amemchukua katika mazingira mazuri sana. Ndugu zangu, bwana huyu cha kusikitika, nchi imeshindwa kumtambua. Waislamu hawana habari ya tukio la ajabu kama hili. Wallahi, lingelitokea Makka au Madina, katika nchi za Kiarabu, television zote za Uarabuni zingemtaja huyu mtu. Mimi nimeamua kumtaja sasa, wasiomjua wamfahamu Mheshimiwa Muhammad Said Ngonde aliyefariki. Hebu angalieni mtiririko wa mambo yake, angalieni maajabu ya matukio yake. Amefariki siku ya Ijumaa, Ijumaa iliyoangukia siku ya Arafa, siku ya Ijumaa mosi, siku ya Arafa pili, ndani ya masiku 10 bora aliyoyaapia Allah ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Amefariki tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022, hali ya kuwa ilikuwa siku ya Arafa iliyoangukia katika siku ya Ijumaa. Amefariki ndugu zangu katika sala ya ajabu, sala tukufu kabisa, katika sala ya alfajiri, sala ambayo sikwambii waumini wa kawaida, mashekhe na maimamu baadhi yetu tunachemka. Walhadhu alakbar, na bahati kubwa aliyoipata ndugu yetu huyu, Allah amlaze pahala pema peponi. Mata wa huwa sajidun baina yaday Allah jalla jalaluhu wa azuma jahuhu wala ilaha ghayruhu. Amefariki akiwa katika sijda, katika swala ya alfajiri, alfajiri ya siku ya Ijumaa, alfajiri ya siku ya Arafa, alfajiri ya siku katika masiku ya masiku 10 yaliyo bora na katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Walikai na'rifa hadhihi alqissata alhaqiqiyata tamaman, na ili tuweze kukisikia kisa hiki na tuweze kukifahamu kisa hiki cha uhakika kabisa, ismahu li an atira bihadaratikum min huna min masjidi Mtambani ila Majohe haithu Masjidul Qadiriya, ili tuweze kukipata kisa hiki vilivyo, tupate picha basi kadri Allah atakavyoniwafikisha. Nataka niwahamishe, niwasafirishe kimawazo, kifikra. Safiri sambamba nami, tutoke Mtambani twende mguu mosi mguu pili mpaka katika maeneo ya Majohe, kata mtaa wa Kichangani, msikiti wa Al-Qadiriya, msikiti ambao ndio alifia ndugu yetu. Ndugu zangu, mimi na wenzangu Mnamo tarehe 21 mwezi huu wa 8, wiki iliyopita tu, Jumapili, mwaka huu 2022, tulifunga safari nikiwa na jopo kubwa la wenzangu miongoni mwa waandishi wa habari wa Kiislamu na baadhi ya maustadhi na mashekhe. Tulitoka Temeke moja kwa moja tukapita maeneo ya Mbondole katika tukio la ufunguzi au uwekaji wa jiwe la msingi katika madrasa ya Salahuddin. Kisha tulipomaliza tukio hilo tukawahi kuelekea Majohe tuweze kupata kusikia akhbari nzito na maajabu ya mcha Mungu huyo, mtu wa Mungu huyo. Tulipata bahati ya kusali, sallaina salata dhuhri fi almasjid alladhi tuwfiya fihi. Tulipata bahati ya kusali salatu dhuhri katika msikiti ambao ndio aliyoufia ndani yake, ala wa huwa Masjidul Qadiriyah, ni msikiti uliopewa jina la Masjidu Al-Qadiriyah uliopo mtaa wa Kichangani, kata ya Majohe, wilaya ya Ilala, jijini hapa Dar es Salaam. Tulipata bahati ya kusali katika msikiti huu salatul jamaa, na alhamdulillah tulitoa taarifa mapema waumini na imamu wa msikiti huo ndugu yetu Mjana Kheri Suleiman walitupokea vizuri. Na baada ya salatu dhuhri kuisha, tukaanza kumwomba imam atuhadithie kisa hicho ili nafsi zetu zipate kuwa na imani zaidi. Tulitaka kujua siri ya mafanikio yake. Katika kumbukumbu yangu dhaifu, inawezekana hii ikawa ni tukio katika matukio machache niliyopata kusikia mtu kufa katika sijda katika nchi yetu hii ya Tanzania. Hata mashekhe tunatamani, na si wote ambao Allah kawaruzuku hilo. Mja gani huyo wa Allah? Ni mtu wa aina gani? Akhbari zake ni zipi? Alikuwa na sifa gani? Siri zake ni zipi? Alikuwa na amali gani zilizomfanya apate bahati kubwa katika ulimwengu huu? Imam Mjana Kheri Suleiman, imamu wa msikiti huo, mara baada ya sala kuisha, tulipomwomba sasa aanze kutuhadithia, anatuambia naam, ni kweli kabisa, tukio hili ni tukio sahihi na la kweli na limetokea ndani ya msikiti wangu huu. Tena mimi ndio nilikuwa imamu niliyoongoza sala hii ya alfajiri. Kisha akatuonyesha pahala alipokuwa akiswalia Mheshimiwa Ngonde, wali wa Mungu. Akasema alikuwa anapenda kuswali safu ya kwanza opposite na mimi, sehemu hii alipokaa huyu mzee. Anasema alikuja akiwa mzima, kama kawaida yake ni mswaliji wa sala tano. Akiingia magharibi msikitini hatoki tena mpaka baada salatul isha. Amekuja akiwa mzima, swala ikakimiwa, swala ikaanza kuswaliwa. Rakaa ya kwanza, anasema Imamu Mjana Kheri Suleiman, tuliswali vizuri kabisa, lakini tulipofika katika rakaa ya kwanza tulienda vizuri. Tulipofika katika rakaa ya pili, sijda ya kwanza katika rakaa ya pili, tulisikia sauti ya mtu kupatwa na kwikwi. Kwikwi tukawa tunasikia kwa sauti ndani ya msikiti wakati tumesujudu. Anasema Imam, nimerudi katika kikaazi kidogo baina ya sijda mbili, lakini mwenzetu alikuwa anaonyesha kwikwi bado kinaendelea.
Tumesujudu sijda ya pili, mwenzetu bado ameganda katika sijda ya kwanza katika rakaa ya mwisho ya salatu alfajiri. Anasema baada ya muda tukasikia kuvuta pumzi. Anavuta pumzi, pumzi amevuta mara mbili tatu na tahamaki kimya. Muhammad Isa Ngonde, wali wa Mungu, roho yake imetoka akiwa amesujudu. Cha kushangaza, hakudondoka kulia wala kushoto, ameganda katika sijda kumsujudia Rahman alladhi allama alquran. Tumeswali, tumemaliza, tumetoa salamu. Mawazo yao yalikuwa yakiwapa ya kuwa pengine amesujudu muda mrefu, labda anasoma au hivi na vile. Wakaanza kusoma uradi nyiradi zile baada ya sala. Wanashangaa huyu bwana ameendelea kusujudu kimya. Akashauriana na wenzake, wakasema hebu tumguse, hebu tumlaze tuone ndugu yetu kipi kilichomkuta. Ndugu zangu, cha ajabu hakuweza kudondoka kulia wala kushoto. Nanyi ni mashahidi, mwanadamu roho itakapomtoka tu hawezi kukaa kama ulivyokaa wewe, lazima udondoke, huna balance tena. Lakini balance ya ajabu alikuwa nayo, ijapokuwa roho yake imekwisha katika, roho imekwisha toka, roho imekwenda kwa yule aliyoiumba, roho tukufu takatifu. Walipomgusa ndugu zangu, wakamlaza pale. Sasa ndipo walipojiridhisha ya kuwa pengine atakuwa amekwisha fariki. Wakawapigia ndugu simu, akapelekwa hospitali na hatimaye madaktari wanathibitisha amekwisha fariki muda mrefu. Allahu akbar. Ishu si kufariki, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itaonja umauti tu. Ishu hapa mimi na wewe tutaondokaje? Wewe ni shahidi na mimi ni shahidi. Mara ngapi tumepata kusikia au kuona kupitia katika social media wenye viti wa serikali za mitaa, madiwani mbalimbali wakifa gesti. Mimi na wewe tumesikia, tumeona, sina haja kutaja pahala na mahali. Lakini mwanasiasa huyu, diwani huyu, mcha Mungu ambaye ikijulisha kitu inajulisha, dini yake hakuiacha, imani yake hakuiacha, hakuacha kuwa mstari wa mbele katika masala mazima ya Allah na Mtume Muhammad. Amefariki akiwa amesujudu. Faya laha min hadh, bahati iliyoje! Mata sajidan, amefariki hali ya kuwa amesujudu. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول، na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia ya kuwa katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 2878. Sikiliza bwana mtume anavyosema. Bwana mtume anasema, annasu sayub'athuna yawma alqiyamati ala ma matu alayhi, watu watafufuliwa siku ya kiyama katika hali na mazingira waliofia. Ukifa guest house utafufuliwa ukiwa ndani ya guest house. Ukifa hali ya kuwa umelewa utafufuliwa umelewa. Ukifa hali ya kuwa uko hija unasema labbaik Allahumma labbaik, utafufuliwa huku ukiwa unasema labbaik Allahumma labbaik. Ukifa juu ya kifua cha mwanamke wa haram au mwanaume wa haram, utafufuliwa hali ya kuwa mmegandana na mmeng'ang'aniana. Na Mheshimiwa Ngonde, kwa bishara hii, hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, Atafufuliwa hali ya kuwa malaika watastaajabu, badala ya kunyanyuka kutoka katika kaburi lake amesujudu katikati ya kaburi lake. Bahati iliyoje ndugu zangu, bahati iliyoje ndugu zangu, bahati ambayo kila mmoja wetu kwa kweli anaitamani sana. Tulipomaliza kumhoji sasa imamu wa msikiti, mzee aliyeketi na yeye bega kwa bega, ambaye alikuwa akisikia na kushuhudia tukio lile, kwikwi alikuwa akizisikia kwa ukaribu zaidi, kuvuta kwake pumzi za mwisho mara mbili tatu alikuwa akizisikia. Mzee ambaye kwa bahati nzuri kumbe ni mkwe wake, kumbe ni baba mkwe wake, ambaye kwa haraka haraka tumemfahamu kwa jina, anaitwa Mzee Shaabani Kapungu. Mzee Kapungu anasema huyu mnayemzungumzia ni mkwe wangu, ameniolea binti yangu. Kwa kitambo ambacho ameishi na binti yangu sijawahi kuona baya lake, na sifa kubwa aliyokuwa nalo, alikuwa mwaminifu sana, jambo ambalo wengi katika wanasiasa wa sasa wamelikosa hilo. Nitasema ukweli hata kama nitawagusa wengi, ingawa si wote. Ndugu zangu, nataka mimi na wewe tufanye ibra juu ya nukta hizi zifuatazo kabla ya kwenda kwa mashuhuda wengine. Tazameni ndugu yetu Allah subhanahu wa ta'ala alivyomchukua katika hali hii ya ajabu sana, katika mazingira na hali ya kusujudu. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu Muslim hadithi nambari 482 anatuambia ya kuwa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake mlezi pale anapokuwa amesujudu. Katika nguzo zote za swala, katika maeneo yote ya swala, vituo vyote vya ibada ya swala, kituo pekee ambacho utakapokuwa unahesabiwa uko karibu zaidi na Mola wako mlezi ni kituo cha sijda. Ndugu yetu amefariki akiwa karibu na zaidi na Mola wake mlezi, subhanallah, tena katika mazingira yaliyo mazuri sana. Walidhalika katika Sahihu Targhibi wa Tarhib ukurasa 392 Bwana Mtume anasema man sajada lillahi sajdatan, atakayemsujudia Allah sijda moja tu, kataba Allahu lahu biha hasana, basi Allah humwandikia jema kwa sijda hiyo. Wa hatta anhu biha sayyi'ah, na Allah humfutia kwa sijda ile ovu katika maovu. Wa rafaa lahu biha daraja, na Allah kwa sijda ile humnyanyua daraja. Naam, Allah alitaka kumnyanyua zaidi daraja, na ndio maana akamchukua akiwa katika sijda ili akutane na Allah akiwa mtu mkubwa zaidi, maa nabiyin wasiddiqin washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa, pamoja na manabii na masiddiq na wema mbalimbali ambao hawa ndio marafiki walio bora bila ya shaka. Kama hili halitoshi ndugu zangu, katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 488 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia hasa tukithirishe kusujudu, akasema alaikum bikathrati sujud, kithirisheni sana kusujudu. Na kama hili halitoshi, sikiliza mja anapomsujudia Mola wake mlezi, Shaitan Ibilisi baba lao anasema nini anapokuona wewe umesujudu?
Umejinyenyekeza na kujidhalilisha na kuweka paji lako la uso mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uheshimiwa wako na ushekhe wako na utukufu wako na pesa zako. Unaposujudu unaonyesha umesilimu amri mbele ya Mola wako mlezi. Wewe si chochote si lolote mbele yake. Katika Sahihu Targhibi wa Tarhib kwa nambari 1440 Bwana Mtume anasema, idha raa ash-shaytanu ibna adama sajidan saha wa qala, Shaitan Iblis atakapomwona mwana wa Adam amesujudu, Iblis anatoa kelele, anapiga kelele, atasema ya waila, ole wake, ya waila shaitan, ole wake mie shetani. Amara Allahu ibna adama an yasjuda wa lahu aljanna faataa. Allah amemwamrisha mwana wa Adam asujudu, naye mwana wa Adam akasujudu akamtii Mola wake, na hatimaye Allah amemwahidi pepo kwa hilo. Wa amarani an asjuda faasaitu faliya an-nar, na Allah ameniamrisha mimi Iblis kusujudu, lakini niliasi amri ya Mola wangu mlezi kusujudu, nimestahiki moto wake. Naam. Na kama hili halitoshi, naomba nihitimishe upande huu kwa hadithi hii tukufu kabisa katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anayetaka kuwa pete na kidole na Bwana Mtume Muhammad, anayetaka kukaa jirani na Mtume Muhammad, anayetaka kuwa mwambata wa Mtume Muhammad, anaitaka kuwa na Mtume Muhammad hadi peponi, wanaonana live bila ya chenga. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhusia hili katika Sahihu Muslim nambari 489, anatuhadisia Rabia ibn Ka'ab al-Aslami anasema, kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu anatufahamisha ya kuwa alikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtumishi wa Mtume Muhammad, alikuwa mfanyakazi wa Mtume Muhammad, alikuwa khadim wa Mtume Muhammad. Sahaba huyu ni zaidi ya kiboko, namna alivyokuwa akimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilifika pahala alikuwa akilala mlangoni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili Mtume akiamka usiku ghafla anataka kwenda msalani, basi awe yeye wa haraka kumpatia maji. Au Mtume ameamka anataka kusali salatu llail, awe haraka amemletea Mtume sallallahu alayhi wasallam maji ya udhu. Siku moja anasema, faataituhu biwuduihi wa hajatihi, siku moja nilimletea maji yake ya udhu na nikamletea maji mengine ili aweze kukidhi haja zake. Alipomaliza Mtume akafurahi sana, akamtazama sahaba huyu Rabia, akamwambia, ya Rabia salni, ewe Rabia niombe chochote, niko tayari kukupa. Fursa dhahabia, opportunity ya hali ya juu, mtukufu wa watukufu, imamu wa manabii na mitume, kiongozi wa manabii na mitume, mbora wa viumbe wote, kipenzi cha Allah, kipenzi cha Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakwambia niombe chochote, niko tayari kukupa. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Sahaba huyu aliomba nini baada ya Bwana Mtume kumwambia niombe chochote Rabia, niko radhi na wewe, nitakupa chochote utakachoniomba. Rabia aliomba nini? Kipi alichokisema na kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi kilichotokea sasa na yapi yaliyojiri? Sahaba Huyu ambaye ni genius, ni kichwa kweli kweli, ni mjanja kweli kweli. Bwana Mtume alipompa fursa akamwambia Rabia, salni, niombe ewe Rabia. Rabia akasema, as'aluka murafaqataka fil janna, as'aluka murafaqataka fil janna, ewe Mtume wa Allah, leo duniani niko na wewe masaa 24, ninakutumikia, niko nawe bega kwa bega, ninakufanyia kila kitu, naishi na wewe sambamba kabisa. Lakini tukifika akhera, wewe utakuwa matawi ya juu sana, mimi mnyonge nitakuonea wapi ya Rasulullah? Ninachoomba kwako niwe na wewe peponi kama nilivyokuwa na wewe hapa duniani. Ujirani mwema na Mtume Muhammad. Wewe leo ungeombwa, Mtume ndo umekutana naye, omba, ungeomba mali, hela, fedha, dunia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalipokea hilo, lakini akampa angalizo, akamwambia a'inni ala nafsika bikathrati sujud, hilo insha Allah litakuwa ewe Rabia, lakini nisaidie na wewe kwa kukithirisha sana kusujudu, nisaidie ili ulipate hilo kwangu, uwe na mimi siku ya Kiyama pete na kidole katika pepo moja. Nisaidie katika kukithirisha kwako kusujudu. Mheshimiwa Ngonde amefariki hali ya kuwa amesujudu, na kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam atafufuliwa hali ya kuwa amesujudu. Bahati iliyoje! Ndugu zangu, ndugu yetu huyu mata fi sujud fi yaumi aljumua. Hebu angalieni mipangilio ya kifo chake, hebu angalieni matukio yaliyojikusanya katika kifo chake. Amefariki ndani ya salatu alfajri, swala ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha ya kuwa athqalu salati inda almunafiqina salatu alfajri wa salatu alisha, swala iliyo nzito zaidi juu ya wanafiki ni swala ya alfajiri na swala ya isha. Swala ya alfajiri ngoma ni nzito kweli kweli. Wanaoswali swala ya alfajiri jamaa ni wachache mno, hadi mashekhe maustadhi tunachemka katika swala hili. Lakini ndugu yetu inaonyesha alikuwa ni mswaliji mzuri wa swala ya alfajiri, na ndio maana Allah akampa zawadi kubwa ya kuchukua roho yake akiwa katika salatu alfajiri, tena akiwa katika sijda. Sikiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Man salla salata alfajri fahuwa fi dhimmati llah, atakayeswali swala ya alfajiri huyo yupo katika dhimma ya Allah, katika hifadhi ya Allah, katika ulinzi wa Allah. Na Mheshimiwa Ngonde amefariki akiwa katika ulinzi wa Allah. Kama hilo halitoshi, Bwana Mtume anasema man salla albardaini dakhala aljanna, atakayeswali swala zenye vipindi vya baridi huyo ataingia peponi. Sala mbili ambayo ndani yake pana ubaridi, sala ya alfajiri na sala ya isha. Na kipindi hichi jiji letu la Dar es Salaam bado tuna baridi, na baridi haikuweza kumzuia yeye kwenda kusali salatu alfajiri msikitini. Ndugu zangu, kama hili halitoshi, pokea hadithi, sala za alfajiri zote zinazoswaliwa katika masiku yote, alfajiri iliyo bora kabisa kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam ni alfajiri ya siku ya Ijumaa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu salawati inda Allahi salatu subhi yawma aljumuati fi jamaa. Sala iliyo bora kabisa nambari moja mbele ya Allah katika sala zote ni sala ya alfajiri inayoswaliwa ndani ya siku ya Ijumaa. Mheshimiwa Ngonde hakufa katika swala ya alfajiri ya Alhamis wala Jumatano wala Jumanne wala Jumatatu. Amefariki katika swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa, alfajiri bora kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume ameahidi, anasema lan yalija an-nara ahadun salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, kamwe hatoingia motoni yupi atakayeswali kabla ya jua kuchomoza, yani swala ya alfajiri, na kabla ya jua kuzama, yani swala ya alasiri. Bakhti nyingine kubwa aliyoipata mzee wetu huyu, ndugu yetu huyu, ndugu zangu, anafariki ndani ya siku ya Ijumaa. Sikiliza, mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi katika Sahihu Jamii yake, na akaisahihisha Imamu Al-Albani katika Ahkamu Al-Janaiz ukurasa 49 na 50, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatoa bishara kwa Waislamu, anasema ma min muslimin yamutu yawma aljumua au lailata aljumua illa waqahu Allahu min fitnati alqabri. Hakuna Muislamu yoyote yule atakayefariki katika siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa, yani Alhamis kuamkia Ijumaa, isipokuwa Allah humwepusha na adhabu ya kaburi milele na milele. Hata kama utazikwa Jumamosi, hata kama utazikwa Jumapili, kitendo cha roho yako kutoka usiku wa kuamkia Ijumaa au siku yenyewe ya Ijumaa, bishara kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah atakuepusha na adhabu ya kaburi moja kwa moja. Mheshimiwa Ngonde hilo kalipata, subhanallah. Lakini kubwa, anafariki ndani ya siku ya Arafa, siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwake akisema katika hadithi iliyo sahihi kabisa, anasema ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi abadan minan nari min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwaacha huru na moto waja wake kama siku ya Arafa. Katika michana yote ya dunia, mchana pekee ambao Allah anawaacha waja wake huru na moto ni siku ya Arafa, ni mchana wa siku ya Arafa. Ndugu yetu anafariki ndani ya siku ya Arafa. Subhanallah. Wa innahu la yadnu, katika Sahihu Muslim Bwana Mtume anasema Allah huwasogelea waja wake siku ya Arafa, thumma yubahi bihimul malaikata, kisha Allah anajifakharisha kwa malaika, anawaambia watazameni waja wangu waliopo katika viwanja vya Arafa, wamevaa vazi moja, wamefanana wote, wamechoka, wamechafuka, Wamepigwa na vumbi, wanasoma uradi mmoja. Enyi malaika wangu, wanataka nini hawa waja wangu? Malaika watasema bila ya shaka, ya Rabbi, wanataka msamaha wako na radhi zako. Allah ndipo atakapotamka akawaambia malaika, ishhadu anni qad ghafartu lahum, shuhudieni enyi malaika, hakika yangu mimi nimekwisha wasamehe waja wangu hawa. Ndipo tukaambiwa mimi na wewe pia siku hiyo tufunge. Ndugu yetu, bahati nyingine aliyoipata ya ajabu, anafariki ndani ya masiku mawili yaliyogongana. Yani ile siku ambayo Allah anakamilisha Uislamu kwetu, aya ya 3 katika sura ya 5 Al-Maida ilipoteremka, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Aya hii ilipoteremka, Myahudi alimfuata Sayyidina Umar akamwambia, ya Umar, kuna aya moja katika kitabu chenu, laiti aya hii ingeliteremka katika kitabu chetu siku hiyo tungeifanya sikukuu kubwa sana kwetu sisi. Siku gani? Aya gani? Umar akauliza. Umar akauliza ni aya gani? Myahudi akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, ile aya iliyosema leo nimewakamilishia dini yenu na nimetimiza neema zangu juu yenu na nimeridhia Uislamu kuwa dini yenu. Ni bishara ya nguvu kwa waumini wa Kiislamu. Laiti aya hii ingeteremka kwa waumini wa Kiyahudi, hii siku tusingeiacha ikapita bure bure. Sayyidina Umar akasema aya hii naijua kuliko wewe, naijua hata ilipoteremka. Iliteremka siku ya Arafa, tena Arafa iliyoangukia ndani yake Ijumaa, siku ya Ijumaa, na ndio siku ya Arafa. Mtume akiwa katika viwanja vya Arafa, akiwa juu ya mnyama wake, aya iliteremka, masahaba wote tukafurahi kwa ushindi huu na Uislamu umetimia, isipokuwa Abu Bakar peke yake alinyongea. Wakaanza kumshambulia Abu Bakar, leo ni siku ya furaha unanyongea, huyu mzee vipi, mbona anazeka vibaya? Akasema baada ya dini kukamilika, mtukufu wa daraja hatunaye tena, ataondoka hivi karibuni. Abu Bakar alikuwa genius, ameangalia mbali zaidi, kama dini imekamilika mtume anafanya nini tena duniani? Wakaenda kwa bwana mtume akasema, naam, huyu ni genius, maneno yake ni ya kweli. Ndipo bwana mtume akapaaza sauti yake akasema, la'alli la alqakum, la'alli la alqakum ba'da hadha al-yawm, sidhani tena kama nitakutana nanyi mwakani katika eneo hili. Na ndiyo ikawa ni mwaka wake wa mwisho na akafariki katika mwaka huo. Ndugu zangu, ya subhanallah, ya subhanallah, Mheshimiwa Ngonde, ya tura man kunta, ulikuwa mtu aina gani wewe? Nina wasiwasi hata wasifu wako tulioupata kwa imamu wa msikiti wako, kwa mkwe wako, kwa mdogo wako, kwa mtoto wako wa kiume, kwa dada yako na kwa watu wote. Nina wasiwasi kuna mengi hawayajui uliokuwa nayo, ni siri baina ya wewe na Mola wako mlezi. Mautun fi yaumi aljumua, kifo ndani ya siku ya Ijumaa. Mautun fi yaumi Arafa, kifo ndani ya siku ya Arafa. Mautun fi salati alfajri, umauti ndani ya sala ya alfajiri. Mautun fi sujud baina yaday maliki lmulki wa maliki lmuluk, umauti hali ya kuwa umesujudu mbele ya mfalme wa wafalme na mwenye kumiliki ufalme. Kwa hakika ndugu zangu, hichi ni kisa laiti Waislamu ingelikuwa tunaruhusiwa kumwita kuwa ni shujaa wa mwaka, jemedali wa mwaka, au tukafanya kitu basi tungelifanya, lakini dini yetu imetukataza ghuluu, Kuchupa mipaka katika watu wema. Hatuna zaidi la kumtaja vizuri. Na kumbuka ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakapofariki mtu, watu wanne katika majirani zake wakamzungumzia vizuri, wakamtaja vizuri, hawakumtia doa wala dosari, hawakumtia doa wala dosari, hakika huyo ni mtu wa peponi. Mheshimiwa Ngonde alikuwa ni mtu wa aina yake. Binafsi sijapata kumfahamu ila baada ya kufariki kwake, na nimepata kuona picha yake, na nitawaomba waandishi wa habari wa Kiislamu mtakapowapatia hii picha waiweke hasa katika television zao, ili Waislamu wote duniani waweze kumwona na wamwombee kila la kheri. Ndugu zangu, tulipouliza juu ya siri ya mafanikio yake, siri iliyompelekea kujipatia bahati zote hizi nne, bahati ya kufariki siku ya Ijumaa, bahati ya kufariki ndani ya siku ya Arafa, bahati ya kufariki ndani ya swala, bahati ya kufariki ndani ya sijda, bahati ambazo ni nadra kweli kweli mtu kupata. Ni mtu wa kawaida kuwa shekhe wala imamu. Imamu anatuambia moja ya sifa yake kubwa, alikuwa mnyenyekevu na hakuwa na makuu, at-tawadhu. Lakini anatuambia ukimwona kwa haraka haraka huwezi kujua kama huyu ni mheshimiwa. Waheshimiwa wangapi wameapishwa leo, kesho mabega yamekwisha panda hewani, simu za watu hawapokei tena, wako bize, wanasahau ya kuwa hakuna uheshimiwa utakaodumu. Kama hukupigwa chini na wananchi au ukapigwa chini na serikali, atakupiga chini Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi tunaowafahamu wakiwa watu wa kawaida, ni watu wa watu, akishakuwa mbunge akawa waziri hashikiki. Ninayasema hadharani juu ya mimbari ya Bwana Mtume Muhammad. Kila kukicha nambari wanazibadilisha, utadhani anadaiwa au utadhani anatafutwa. Yote hayo anakimbia kero za wananchi. Amefariki, anasema miti miarobaini na miembe ya msikiti wetu huu kuna siku ilipata kukua mpaka matawi yakawa yanakaribia kuanguka. Mheshimiwa Ngonde kakusanya vijana, yeye na wa vijana wamejipa kibarua cha Allah, wakaanza kukata hiyo miti na kusogeza matawi na kusafisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni waheshimiwa wachache wenye imani hiyo, na nikiwasema vibaya wanasiasa siwakusudii wote. Wapo pia ambao mimi nawajua, mashaallah, wana imani na wanyenyekevu sana, na Allah wazidishie zaidi na zaidi hao. Na wale ambao wana kiburi, wana kibri na wanaona kama wamefika, Allah awaongoze ili washushe mbawa zao, wawe watumishi wazuri wa wananchi na wao wanyenyekevu. Kama hili halitoshi, huyu mzee anasema Mheshimiwa Ngonde ndiye alikuwa mnunuzi wa umeme wa msikiti huu. Nani katika sisi leo ananunua umeme wa 50,000 katika misikiti yetu? Chukua mfano msikiti wa Mtambani, hauna AC na hakika 50,000 unaweza ukamaliza mwezi mzima. Nani akasema kila mwezi nitatia mimi 50,000 katika nyumba ya Allah? Huu ni uradi wangu, nitadumu nao mpaka siku ya Kiyama. Malaki mamilioni tunahonga na kuspend katika dunia hii. Kama hilo halitoshi, anasema alikuwa ni kiungo mkubwa sana katika msikiti wangu huu na katika madrasa hii niliyokuwa nikiifundisha. Ndugu zangu, tulipoonana na afisa elimu wa hapo Majohe, kwa sababu tuliambiwa mara ya mwisho alikuwa Bennett sana na afisa elimu, Afisa elimu anasema ni alikuwa msaada mkubwa sana kwangu, na ni mtu ambaye alikuwa hasikii raha pindi anapoletewa changamoto za wananchi. Hamu yake, ghamu yake, tageti zake, vipi tunaweza tukatatua changamoto za wananchi. Wengi ni wazee wa AKA, nimekusikia, nimelichukua, ndio yani ngoma imetoka mpaka kiama. Alikuwa halali akili yake namna gani tunaweza tukatatua changamoto za wananchi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema, khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anayenufaisha watu. Nufaisha watu kwa cheo chako, nufaisha watu kwa elimu yako, nufaisha watu kwa pesa zako, Allah atakunufaisha maradufu. Tulipokuja kuzungumza na mdogo wake Saidi Ngonde, anasema moja ya sifa kubwa tuliokuwa tunaifahamu kwa ndugu yetu, hakuwa mgumu hata kidogo katika swala zima la kutoa. Hili pia nikalichukua, huenda imani yake, ukarimu wake, karam yake, utoaji wake pia umemfanya afikie katika hatua hiyo. Hajawahi kumrejesha mtu akimwomba msaada. Na kwa taarifa yako, hakuwa tajiri. Biashara yake kubwa ilikuwa ni ya matofali, matofali ambayo mimi na wewe tunajua wala hayalipi. Ndugu zangu, mara ya mwisho aliwakusanya familia yake akawaambia, sitaki kusikia habari za ngoma katika nyumba yangu hii. Nani ana imani kama hii? Tulipomhoji mtoto wake Rashid Ngonde, anasema mimi ndio nilikuwa msimamizi wa biashara zake za tofali. Alikuwa mtu wa watu, alikuwa akisikiliza shida za watu. Lakini cha kushangaza anasema, baba mara kadhaa akinipiga simu ananiambia kuna watu wanakuja wape matofali, nikisubiri salio kusoma salio halisomi. Baba, vipi tutaendesha vipi biashara kwa mtindo huu? Tutakula mpaka msingi, biashara hii itafilisika, itofika mbali. Anamwambia Ngonde, yani mtoto wake, hawa wanakwenda kujengea tofali hizi nyumba ya Allah, na sisi tutapata haki yetu mbele ya Allah. Matajiri wakubwa leo mabakhili hakuna kama wao. Matajiri wakubwa katika Afrika Mashariki hii wako Tanzania, na katika matajiri wa Tanzania asilimia kubwa ni Waislamu. Hawa wanasapoti siasa, wengine wanasapoti mpira. Mungu na mtume hakuna anayewasapoti. Ukimpelekea swala msikiti anakujibu, na mimi na ujenzi kama huo unajenga msikiti, na hapo na anakutolea nje. Kwani kuna ubaya gani ukitoa milioni 1 ukasema huku najenga na huku nachangia? Huenda ule msikiti uliochangia ukakupa fadhila kuliko ule uliojenga mzima mzima. Mmesahau kile kisa kilichotokea Saudi Arabia kilichohadithiwa na mmoja wa mashehe wakubwa. Tajiri alijenga msikiti, ujenzi ulipoanza akasema sitaki mchango wala msaada wa mtu yoyote yule, na kuwachimbia mkwara wale mainjinia na makontrakta. Bibi mmoja, bibi kizee, hana mume, watoto washafariki, kazi yake anaokota makopo, anaamka swala ya alfajiri, anakwenda katika majalala, anaokota vyakula vilivyotupwa na Waislamu wenye shibe. Akanunua tofali yake moja, akaleta sema, nyumba ya Allah, nataka na mimi nichangie tofali langu hili. Tajiri akakataa katu katu, akamwona huyu ni anamletea gundu, anamwekea usiku, akamfukuza. Mama akaondoka. Siku ya pili alimvizia wakati hayupo, akawajia wale mafundi, akawapa tofali. Mafundi kwa imani Kwa uchungu, machozi yanawatoka, wakasema hawezi kujua, tutachakachua, tutachanganya na matofali yake. Hatimaye msikiti umekamilika. Cha kushangaza, ule msikiti wote ule, sehemu inayotoa nuru inang'aa, tofali moja tu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Msikiti mzima Allah hajampokelea, matofali yake yote hayana maana mbele ya Allah. Pengine kajenga kwa sifa na riaa, Allah anajua nia yake. Anashangaa, anasema ile tofali mbona lina shaini, linatoa nuru, linang'aa. Anawaita wajenzi, wajenzi wanasema tuye radhi sana bosi, yule mama alitung'ang'ania sana na akatufuatilia sana na akatusumbua sana. Yule mama baada ya kuona tumemhurumia, tukaamua kuchanganya tofali lake na matofali yako, na hatimaye tofali yake ndo hili linatoa nuru kuliko matofali yako. Mashekhe wakamwambia yule bwana, takasa nia yako, rudi kwa Mola wako. Hatujui nia yako ya kujenga, kipato chako cha kujengea, pengine nia na azma na uchamungu wa mama huyu, Allah anakuonyesha ya kuchangia katika dini yake si lazima utoe kikubwa sana, kidogo tu, katofali tu kanang'aa kuliko matofali yote. Mheshimiwa Ngonde kila akifuatwa na watu wa msikiti anawauzia matofali tena kwa bei ya kutupa, na juu yake anaongeza tofali mbili za sadaka. Subhanallah. Na hii yaonyesha kuwa hakuwa na uwezo sana, na laiti angelikuwa na uwezo sana angefanya makubwa kuliko haya. Mtoto wake anasema siku moja alijiwa na mama mjane mwenye mtoto wake aliyekwama kwenda shule, anahitaji madaftari, kalamu, begi, uniform. Mheshimiwa Mbonde akayabeba yote hayo. Wa amma saila fala tanhar. Wako wapi wafanya biashara wakubwa? Waislamu wanateseka sana, Waislamu wana hali mbaya sana katika nchi hii. Misikiti yetu ina hali mbaya, madrasa zina hali mbaya, walimu wa Qur'ani wana hali mbaya, ni ombaomba wengine. Kazi yao kutoa milioni 15, 20 kwa wachezaji wa mpira, na wakitoa kwa walimu wanatoa 100,000. La ilaha illallah. Ndugu zangu, naomba nisiwachoshe. Dada yake alijitambulisha kwa jina la Sofia Isa. Mimi nahisi ni dada kwa sababu yeye ni Muhammad Isa na huyu akasema ni Safia Isa, atakuwa ni dada yake au vyovyote itakavyokuwa. Anasema ndugu yetu alikuwa na sifa, mtu yoyote atakayemjia katika wanafamilia kumwomba alikuwa hamrudishi, na alikuwa akitoa hatoi mbele ya watu wote. Haya mambo ya kukaa sitting room, familia yako inaona, mke wako anaona, unahesabu wekundu wa Msimbazi 1 2 3, waone unamsaidia dada yako, hakuwa nayo. Anatoka naye pembeni, anampa kwa siri kwa mkono, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa watu watakaopewa kivuli siku ya Kiyama Ni mtu aliyetoa kwa mkono wa kulia kiasi ambacho mkono wa kushoto haukujua mkono wa kulia umetoa kiasi gani. Aliwakusanya, aliwaambia, ndugu zangu, naomba musali, swala ndiyo itakayotuvusha. Ndugu zangu, achaneni mambo ya rusha roho. Anawahubiria dada zake na watoto wake wa kike. Ndugu zangu, mujitegemee, msinitegemee mimi. Kana kwamba alikuwa anawaaga kwamba mimi nitakufa. Tulipomhoji ustadhi aliyejitambulisha kwa jina la Saleh Ramadhani, anasema kata hii ya Majohe na mitaa yake pana madrasa takriban kama 5. Hakuna madrasa ambayo hakuingiza mkono wake. Ulizeni misikiti yote ya Majohe, hakuna msikiti ambao hakuwahi kutoa mchango wake, ama wa mali au wa hali. Hata mwenyekiti wa serikali ya mitaa wa sasa hivi anasema yeye yupo katika mtaa mwingine, si huu, na yeye ni kiongozi wa msikiti wa Taqwa. Siku ujenzi wa msikiti ulipoanza, Ngonde alikuwa mstari wa mbele anang'oa visiki katika ardhi ya pori ili msikiti ujengwe. Kwa nini asibarikiwe? Kwa nini Allah asimpe zawadi kubwa kama hiyo, tunu kubwa ya kumwita na kumchukua akiwa katika hali ya kusujudu? Ndugu zangu, nimejifunza machache. Katika machache niliyojifunza, ndugu yetu huyu alikuwa ni mtoaji, sifa ambayo Waislamu wa zama hizi hatunayo. Hata mwenye nacho shekhe, kwenye kheri ni mgumu, kwenye shari kwa mstari wa mbele. Na washangaa sana wafanyabiashara wa Kiislamu wa Tanzania, ukimpelekea project mashruu ya kumalizia msikiti uliosimama au madrasa uliosimama, eti wao hawaendelezi vitu vilivyosimama, wao wanataka waanze wenyewe tangia foundation. Mtakutana na kisa kama hichi cha bibi wa Kisaudia na mfalme wa Kisaudia. Huku anakwambia mimi mambo yangu mengi, kesho utasikia kanunua kiwanja bilioni 3. Ukiuliza sema ni mambo yangu mwenyewe, mambo yako yana umuhimu kuliko mambo ya Allah. Ni kweli huna imani. Lakini jambo lingine, ndugu yetu huyu alikuwa akinufaisha sana watu, licha ya kuwa hakuwa na uwezo mkubwa sana. Ndugu yetu huyu alikuwa mkarimu sana. Wito wangu kwa wanasiasa wote wa Kiislamu na wa Kitanzania, wengi wenu mko mstari wa nyuma sana katika masala ya dini. Wengi wenu mko nyuma sana katika masala ya Allah na mtume wake Muhammad. Wachache ndio wenye imani, wengi hamjiamini, mnahisi vyeo mlivyopewa ni fadhila. Ukionyesha uko mstari wa mbele katika mambo ya dini, utang'olewa na bosi wako. Umesahau mwenye kugawa vyeo ni yule aliyempa bosi wako hicho cheo na akakupa wewe hicho cheo. Geuzeni shilingi upande wa pili, angalieni wenzetu, hawana uoga, hawana hofu. Miezi kadhaa iliyopita niliona katika television aliyekuwa IGP wa Tanzania anajenga kanisa kumshukuru Mungu wake. Hakuogopa, ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu, sisi tuna dini yetu. Ana uhuru wa kufanya. Sisi leo hata ukiwaalika katika shughuli za Kiislamu wanaingia mitini, ataonekana Muislamu sana, ataonekana mdini. Imani ya chini kabisa, imani dhaifu kabisa. Na ukiwauliza mashekhe na maustadhi leo wanasiasa katika nchi hii, angalau tunaowatumainia ni wachache, tunawahesabu kwa vidole. Wengine hawana mpango kabisa na mambo ya Mungu wala mtume. Dr. Magufuli alikuwa ni mtu wa dini mzuri upande wa dini yake, kila Jumapili anaenda kanisani na wala halikuwa tatizo, wala hatupaswi kumlaumu kwa hilo, ni imani yake. Na nyie muonekane misikitini basi Ijumaa.
Nikiswali pale pale kwa hivyo atanipa maiki niongee. Sio mwambie imam siwezi kuongea. Na Waislamu wanapokupa maiki uongee, wanakupenda, wamekupa heshima. Mkuu wa mkoa aliyepita Makonda, muumini mzuri katika dini yake, alikuwa haogopi chochote, anahubiri mpaka kanisani. Nyinyi mnaogopa nini? Kwa kuwa mnaogopa binadamu kuliko Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu atawafanya kuwa ni wa daraja la chini kabisa, ikiwa hamtojitoa katika dini yenu hii na hamtosaidia wenzenu na wananchi wenzenu kwa ujumla. Najua haya maneno yatawauma, lakini kwa kuwa sijamtaja mtu jina, pilipili usioila imekuashia nini? Mtaniwa radhi sana kwa maneno hayo. Atakayekasirika ndio huyo huyo nimemgusa. Ndugu zangu, nihitimishe niseme inna fi dhalika laibratan liman yakhsha, hakika katika haya, katika kisa hiki cha Mheshimiwa Ngonde pana ibra nzito kabisa kwa yule mwenye moyo wa kumhofia Allah. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, hakika katika hili pana ukumbusho kwa yule mwenye moyo wa kukumbuka au akatega masikio apate kusikia naye akiwa hadhir na shahid. Falian arafa at-tarikhu ausan wa khazraja falillahi ausun qadimuna wa khazraju fakun min haulai alhawariyin wal ansari linusrati dini alazizi alghaffari wa linusrati an-nabiy almukhtari. Ikiwa tarikh, historia ya Kiislamu imewatambua majemedali, mahodari, masahaba watukufu watakatifu wa Bwana Mtume Muhammad, Aus na Khazraj, basi kumbukeni ya kuwa kuna Aus na Khazraj wengine ambao tunao na angali bado wanakuja katika zama zetu. Kuwa miongoni mwa hawa katika kunusuru dini ya Allah na kunusuru sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho kabisa, wanasiasa na Waislamu, nikwambieni ya kuwa fatashabbahu in lam takunu mithlahum, jifananisheni na Mheshimiwa Ngonde ikiwa mmeshindwa kuwa kama yeye. Inna tashabbuha bilkirami falahu, hakika kujifananisha na watu wema ni kufaulu. Baada ya kusema hayo, niseme maneno mawili tu. Neno langu la kwanza ambapo ninalifanya kuwa ni ombi na wito, Mheshimiwa Ngonde anastahiki kuchimbiwa kisima na Waislamu. Ninatoa wito kwa Waislamu ambao wataguswa na kisa hiki cha huyu mcha Mungu wa Allah, walii wa Allah, walii wa zama hizi, aliyefariki ndani ya siku tukufu ya Ijumaa, aliyefariki ndani ya siku tukufu ya Arafa, aliyefariki ndani ya sala ya alfajiri, aliyefariki ndani ya sijda ya salatu alfajiri. Wema, husnul khatima ulioje, mwisho mwema ulioje huo. Ninatoa wito kwa Waislamu ndani na nje ya nchi hii, tufanye haraka tumchimbie kisima huko huko Majohe na tuandike hii ni wakfu ya Mheshimiwa Ngonde. Na Allah nakuomba atakaitikia wito huu, mjengee na mchimbie kisima duniani hadi na umpatie maji ya peponi. Tuseme amin. Baada ya kusema hayo, pia tunaye mmoja katika wanasiasa, kama sikosei ni diwani wa Vingunguti, lakini ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Haipendezi, nimekusha muona, haipendezi kumsifia mtu mbele yake, lakini ni miongoni mwa vijana tunaowapigia mfano. Iko simple sana, ni mnyenyekevu sana. Simu moja tu akanambia, shekhe, na hii nachukulia umenipa amri. Na ni wachache katika nchi hii ambao nikiwapigia simu au mashehe wenzangu wakiwa tunaongea mashehe, akapokea, na ukimwomba jambo akakwambia shekhe, hili ni amri. Wachache.
Yuko waziri mmoja sitaki kumtaja, niliwahi kumpigia siku moja, basi akaniambia hii ni amri, wewe ni kiongozi wangu, Jumapili mimi nakuja. Kaja mpaka ofisini kwangu, nilimwambia dua sana. Lakini wengine ndio hivyo, matawi ya juu wakishaanza kuwa pangu pakavu tia mchuzi, wakishaanguka watu wa watu. Tunaye Mheshimiwa Omari Kumbi la Moto, Mwenyezi Mungu amweke, amlinde, amhifadhi na ampandishe zaidi ya hapo alipo. Na yoyote atakayemtaka kwa fitna na kisokoro kwinyo, Allah ampeperushe. Maana wengine wanaweza kukasirika kwa kauli yangu hiyo, kaanza kumfanyia figisu, Allah atawaweza. Nimempigia simu kanambia shekhe nakuja. Jana nikamwambia nimesahau kukuambia si veterinari ni Mtambani. Akanambia hamna tatizo nakuja. Na tunaye. Na katika mazishi ya Mheshimiwa Ngonde alikuwepo. Na niliambiwa Mheshimiwa Ngonde, mmoja ya mambo alikuwa akishangaza, misafara ya wakubwa alikuwa akikatisha time ya swala na kwenda kuswali. Nimeambiwa nimtafute mbunge Jerry Silaa, ni shuhuda, alikuwepo na akatamka siku hiyo wakati wa ibada, huyu bwana alikuwa akikatisha kila kitu anakwenda kuswali. Mungu kwanza, vyeo baadaye. Wangapi ambao hawaswali kwa sababu ya vyeo, kuogopa mkubwa wake, nikimwaga tu hapa ugali umemwagika. Kaka yetu Kumbi la Moto yupo, baada ya swala atazungumza, na kwa sababu yeye ndio mstahiki meya, hawa madiwani wote ni watu wake na anawajua, tutamuomba naye atuelezee namna alivyomfahamu Mheshimiwa Ngonde, ili mimi na wewe tuweze kumwiga. Sisi tumeambiwa tuigane katika mema ili tufaulu kama walivyofaulu wenzetu. Namwomba Allah kwa ukarimu wake, kwa utukufu wake, kwa rahma zake na baraka zake, amlaze pahala pema ndugu yetu Ngonde. Namwomba Allah kwa utukufu wake, kwa rahma zake na baraka zake, mimi na wewe atufishe katika kifo kama hichi cha kheri na kizuri kabisa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamih makosa yetu sote. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم يظن الناس بنا خيرا وإن لم تعف عنا فإنا لشر الناس يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما يقول الناس عنا، اللهم لا تؤاخذنا بما يقول الناس عنا، واجعلنا خيرا مما يظنون، واغفر لنا ما لا يعلمون برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقيم الصلاة.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.